Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Naam, leo wana Vumbua TV kama kawaida tumetembelea madokta wengi, yani tunazungumzia madokta wataalamu waliokwenda shule, yani tunazungumzia wale wanaoshinda hospitali, pia wale wa tiba za asili, na kuweza kuangalia nini tunafanya, kwani kama unavyojua jamii yetu ya Tanzania ni jamii inayokumbwa na magonjwa mengi sana, lakini kwa sasa kiukweli katika dunia ya sasa sijajua nini kinachotokea, lakini hiyo ndio ukweli kwamba kuna tatizo sana ambalo linazungumzwa linaitwa nguvu za kiume, ambao kiukweli wanasema wanaume wengi wanashindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, yani majukumu yao ya ndoa ipasavyo, na hivyo kupelekea kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Yani wanasema wengi wanashindwa kurejelea tendo la ndoa pale wanavyolianza. Kama unavyojua, kwa mtu yeyote yule aliyeoa, swala la tendo la ndoa ndio swala zuri na ni swala ambalo linaimarisha ndoa. Sasa pale inapofikia kipindi mwanaume hawezi kulimudu vizuri hilo tendo lake, kiukweli inasikitisha, na kama sio kuhuzunisha, na kama sio kufanya msongo wa mawazo. Na hiyo anasema watu wengi sana wa mijini ndio wamekumbwa na tatizo hilo la nguvu za kiume. Na tukiangalia baada ya kuwazungukia wataalamu wengi sana, tumepata pointi nyingi sana za nini kifanyike ili uwe na uwezo wa kulimudu vizuri tendo la ndoa. Naam, katika baadhi ya pointi tulizozipata, wengi wanasema wanaume wengi wanashindwa kushiriki tendo la ndoa kwa sababu ya msongo wa mawazo walionao ambao unaendana na shughuli zote za kimaisha ambazo wanaume wanapambana sana, na hasa inapofika muda wa kufanya tendo la ndoa, mawazo yote yanakuwa hayapo katika hilo tendo, kwani wanasema tendo la ndoa ni takatifu, hivyo akili na mawazo yote yanatakiwa yawe katika hilo tendo. Naam, ukiachana na hivyo ni kwamba shughuli nyingi za kiuchumi zinazokabili dunia ya sasa linazidi kuathiri sana watu kutokuwa na uwezo wa kumudu na kuhimili vizuri tendo la ndoa. Naam. Pia tukiangalia katika mambo ambayo yanazidi kuendelea ni kwamba mambo mengi yanazidi kufanyika, na kiukweli tulifika hadi kuangalia aina ya vyakula watu wanavyokula. Ikaangaliwa kwa utafiti uliofanyika ni kwamba watu wa kijijini ni kwamba wengi hawana sana matatizo ya nguvu za kiume tofauti na watu wa mjini. Sababu ndo zile zile, watu wa mjini wanakuwa na bize na shughuli nyingi sana za kijamii za kila siku ambazo zinawaletea usongo mkubwa wa mawazo, tofauti na watu wa kijijini ambao wao wakifanya kazi zao za shamba kidogo wanakuwa na muda mwingi wa kupumzika na kufanya mambo mengine. Lakini ukiachana na hilo swala ni kwamba kuna tofauti ya vyakula. Tofauti ya vyakula inavyokwenda ni kwamba watu wa mjini wengi vyakula vyao, hasa wanaume, wanaiga vyakula hasa vile vya Kiulaya ambavyo kiukweli ukiangalia havina virutubisho sana vinavyoweza kuendana na miili ya Kiafrika. Yaani hapo tunavyoongelea hapo tunaongelea swala la lishe, kwani watu wa vijijini misosi mingi wanayokula, mfano ukiangalia ni vile vyakula vya asili, unakuta mboga ni zile ambazo zimechemshwa tu, hazina mafuta mengi, hazitumii vikorombezo vingi vya viwandani. Lakini pia ukiangalia katika aina ya chakula wanachokula ni kama unaangalia misosi kama mihogo, unakuta watu wa vijijini wanakula mihogo mingi ya kuchemsha na mikavu, viazi utamu ambavyo kiukweli wakinywa na maziwa. Ukiangalia kuna watu kama Wasukuma ambao kiukweli kwa uhalisia ugali wanaokula ni ule ugali wa dona ambao kiukweli haujachanganywa na vitu vingine vingi. Kwa mtu kama huyo mwili wake kwanza unakuwa na nguvu, ana uwezo wa kulima, ana uwezo wa kufanya lolote. Lakini angalia misosi ya watu wa mjini. Wanaume wa mjini wengi saizi wameingia katika mkumbo wa kula vyakula vya viwandani au vyakula ambavyo havina mantiki sana, vyakula kama chipsi, mayai. Unakuta mwanaume anakula chips. Chips kwa asili hazishibishi kiukweli. Ukila viazi kama viazi vile viazi Maji havina afya yoyote, lakini ukiangalia wengi wanatukuza vitu kama baga, sijui ice cream, wali na nini, vitu vingine.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.